Sana kwenye mwili wako. Hakuna ogani yenye kazi na umuhimu kama moyo. Moyo ukiacha kufanya kazi, mwili hufariki papo hapo. Hivyo kuna umuhimu wa kutunza sana moyo. Vyakula vifuatavyo husaidia kuutunza moyo. Moja, zabibu mwitu. Zabibu za kawaida yani blackberry na frosadi zina madini mengi ya zinki pamoja na kiasi kikubwa cha vitamini C. Zabibu ziliaminika tangu enzi za mababu kumfanya binadamu aishi muda wa miaka zaidi ya 100 kama akiwa anakula kiasi cha robo kilo kwa siku. Tunda la pili ni parachichi au embe mafuta, kwa jina maarufu duniani avocado. Lina kiasi kikubwa cha mafuta ya asili ya mimea au kwa kitaalamu ni mafuta hai ambayo ni muhimu sana katika kulainisha moyo na kufanya ufanye kazi yake ya kusukuma damu kiulaini sana. Aina ya tatu ni karoti ambayo ni aina ya mizizi yenye vitamini A kwa wingi sana pamoja na madini mengi ya chuma na zinki ambayo hujenga na kuimarisha moyo. Madini hayo hujenga vizuri misuli ya moyo na kuweka mbali na magonjwa ya presha. Aina nyingine ni njugu au maarufu kama njugu mawe. Aina hii ya mboga haina kiwango kikubwa cha protini kama yalivyo maharage. Huwa zinasaidia kuweka moyo katika hali ya usalama zaidi na ni mboga nzuri isiyokinaisha kwa mlaji. Hufaa sana kwa kande. Aina ya tano ni kinywaji kinachotokana na kuchemsha majani ya chai nyekundu au chai ya kijani. Aina zote hizi za chai huwa zina madini mengi ya chuma na zinki ambayo huchangamsha mwili na kuyeyusha damu iwe nyepesi zaidi na kuweza kupita.